Sababu nina mambo mawili kama sio matatu ya kutaka kuhabarisha umma kwa maana ya wananchi wetu wa halmashauri ya wilaya Tarime, lakini pia kuhabarisha umma wa Tanzania kwa kilichotokea jana. Nimesikitishwa sana hasa kama mwenyekiti wa halmashauri ambaye ninasimamia hii halmashauri nikiwa na madiwani wangu 35 pamoja na mheshimiwa mbunge ambaye ni Mheshimiwa John Heche. Sasa ndugu waandishi wa habari, jana nimeona kwenye vyombo vya habari watu wanajiita ni wananchi kama 96 wameenda Dodoma kumuona waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Simbachawene, wakidai kuwa wao ni wananchi wa halmashauri ya Tarime vijijini, na msingi zaidi wanadai kwamba halmashauri inakwamisha mradi wa ulimaji wa miwa na uanzishwaji wa kiwanda cha sukari ndani ya halmashauri yetu hii ya wilaya ya Tarime. Sasa kuanzia kwenye hiyo statement, kwanza nikawa najiuliza kama hao wananchi ni wa kwangu au sio wa kwangu, lakini baadaye nikabaini hata sio wananchi, ni viongozi kabisa wa serikali na wengi wao ni madiwani, na ni madiwani wa halmashauri ya mji wa Tarime na madiwani wengine ni wa halmashauri ya wilaya Tarime ambayo mimi naiongoza. Lakini nikajaribu kuangalia hao madiwani kwa sababu tuna vyama viwili hapa Tarime ambavyo vina madiwani. Nikabaini ni madiwani wa halmashauri ya mji na vijijini ambao wanatokana na Chama cha Mapinduzi. Wakawa wamewachukua wenye viti wa vijiji pamoja na wa vitongoji na baadhi ya wajumbe wa serikali za vijiji husika ambao mradi huu unapaswa kupita kwenye yale maeneo. Lakini cha msingi zaidi ambacho nilikuwa najiuliza, kwa sababu allegation yao kubwa na madai yao makubwa kwa waziri wa TAMISEMI ni kwamba halmashauri inakwamisha mradi wa miwa na huku Tarime inalima bangi, kitu ambacho sio sahihi. Na kimsingi kupitia hapo, kabla sijaingia kwenye ishu ya msingi hiyo ya uanzishwaji wa mradi wa miwa, nizungumzie kidogo tu hapo. Hao watu waliojiita ni wananchi wa Tarime, kwanza wametuchafua sana kama wilaya Tarime, kwa maana ya halmashauri zote mbili. Wanadai tunalima bangi, sasa tumepata kilimo mbadala cha kulima miwa, halmashauri ambayo mimi naiongoza inakwamisha. Ieleweke kwamba halmashauri yetu hii ya wilaya Tarime ndo inayolisha mkoa wa Mwanza, ndo inayolisha mkoa wa Simiyu na mkoa wa Mara kiujumla. Tuna misimu miwili ya mvua tofauti kabisa na maeneo mengine kwenye nchi yetu. Sasa mtu anaposimama kwenye vyombo vya habari anasema Tarime tunalima bangi, kwa kweli anakuwa anatuchafua, na ndio maana unaona umma huu wote wa watu waliokaa hapa wote ni madiwani na wengine ni viongozi wa vyama vya siasa, wamekuja mbele yenu kuwaonyesha ni namna gani wamesikitishwa na hicho kitendo cha kuchafuliwa, kwanza tunalima bangi. Lakini pili, ishu ya msingi hiyo ya mradi ambao wanasema halmashauri imezuia mradi wa kilimo cha miwa, hilo swala ni la uongo kabisa. Sisi kama halmashauri tumeshiriki kumkaribisha mwekezaji huyo, na mwezi uliopita tulisign MOU, Memorandum of Understanding, ya kumuita, sio kwamba aje sasa kuwekeza, yani ya kumuita aje kuonana na sisi, aje aonane na vile vijiji, washauriane na serikali za vijiji ili tuone ni namna gani tunaweza tukaenda, kwa sababu anayesaini mkataba ili kazi ianze ya uwekezaji ni Tanzania Investment Center ambayo ni TIC, inasaini mkataba unaitwa performance contract. Wale wakisha saini ndio uwekezaji unaanza, lakini kabla TIC hawajafikia kwenye performance contract, kuna mambo huwa yanatakiwa yafanyike kwenye hii level ya chini. Sasa ninarudi kwenye kikao chetu cha Tanzania Investment Center cha tarehe 26 mwezi April. TIC walituandikia barua, halmashauri wakaandikia barua mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa na mheshimiwa mbunge na wadau wote wa maendeleo wa mkoa wa Mara. Tukakutana kwenye ukumbi wao Dodoma kwenye jengo la LAP tarehe 26. Na nimekuja na baadhi ya madiwani ambao walikuwepo kwenye kile kikao. Na TIC kwa mujibu wa Tanzania Investment Act ya mwaka 1997, especially kifungu kile cha 4, ndicho kina establish TIC kama agency ya serikali inayoshughulikia masuala ya uwekezaji wa ndani na uwekezaji wa nje. Huwezi ukafanya uwekezaji ndani ya nchi ukiwa unatokea nje au ukiwa mzawa bila TIC kuwa na taarifa zako sahihi na wao wakuruhusu kufanya uwekezaji. Sasa kwa mantiki hiyo, TIC hiyo ndio inayosimamia masuala haya yote, na mlezi wao na msimamizi wao ni waziri wa uwekezaji, kwa maana ya waziri wa viwanda, kwa mujibu wa sheria hiyo section 3 ambayo inatoa interpretation ya minister kwenye hiyo sheria ya uwekezaji. Sasa TIC hao walivyotuita ili wapate mawazo yetu ya pamoja, tukazungumza wote ili kufikia consensus, na ikaeleweka kwamba hakuna anayepinga mradi huu. Sisi halmashauri hamna mtu anapinga, Mheshimiwa mbunge hapingi mradi huu, lakini tukakubaliana kwamba ili tuende vizuri kwenye huu mradi ni lazima matatizo ambayo yalikuwa yamejitokeza, utaratibu ambao ulikuwa hujafuatwa wa kuhaulisha ardhi na kwa maana ya kushirikisha wananchi vizuri na baraza kukaa vizuri sasa likajadili ili tupate muhtasari mzuri wa baraza, tupeleke TIC kwa ajili ya kutengeneza performance contract. TIC wakawa wametuandikia barua sasa baada ya kile kikao, wakatuandikia barua tarehe 28. Barua yenyewe hii hapa ya TIC imesainiwa na mkurugenzi mtendaji wa Tanzania Investment Center anaitwa Clifford Tandari. Barua hii ina maazimio 11 ambayo tulikubaliana Dodoma kwamba haya maazimio tukiyafanya vizuri kama baraza pamoja na serikali za vijiji, TIC sasa wataruhusu mwekezaji aje kufanya kinachotakiwa kwenye maeneo yetu. Namba 5, viongozi wote wahakikishe vijiji vyote vinavyozungukwa na mradi huu vinanufaika na mradi, lakini baada ya yule mwekezaji kuja na akatueleza tutanufaika na nini kwenye vijiji, kwa sababu mhusika mkuu ni vile vijiji. Mkuu wa wilaya na mbunge washirikiane kumaliza migogoro midogo iliyopo. 7, viongozi waache kutumia vyombo vya habari kuvuruga mazungumzo na kazi hii ya uwekezaji. 8, hatua zote za kuhaulisha ardhi katika ngazi za halmashauri zifanyike haraka na kwa ushirikishwaji wa wadau wote muhimu. 10, eneo la kiwanda na maeneo ya mashamba yatakayotumika kwa ajili ya uwekezaji yapewe kipaumbele, kama ni watu kupewa fidia wapewe, na tuharakishe uwekezaji huu muhimu ufanyike. Alafu 11, sisi sote twende mbele kwa ajili ya kuunga mkono na kufanikisha uwekezaji huu wa haraka. Haya ndo maazimio ambayo tulikubaliana Dodoma kwenye ukumbi wa LAPF chini ya TIC ambao wamepewa mamlaka kwenye nchi hii kwa ajili ya kusimamia masuala ya uwekezaji. Sasa sisi halmashauri tunataka tufate utaratibu wa huyu msimamizi wetu wa uwekezaji. Tuna tatizo gani sasa watu wanakwenda kwenye vyombo vya habari kusema kuwa halmashauri inazuia mradi huu wa miwa? Niwahakikishie kwamba sisi kama halmashauri, akiwemo mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Tarime Mheshimiwa John Heche, hatupingi mradi huu. Lakini tunachotaka kukifanya ni utaratibu huu tuliowekewa na Tanzania Investment Center, tutimize yote, kila mtu abaki na amani yake popote pale alipo, mwekezaji abaki na amani na wananchi wabaki na amani bila kuvurugana kwa utaratibu wowote ule, na hapo tutakuwa tumefikia kwenye hatua ambayo ni nzuri, ambayo haileti mivurugano.
Mradi unahitaji kupata baraka za miaka 99. Kitu ambacho watu hawataki kujua ni hicho. Ambacho watu hawajajua ni kwamba ule mradi unahitaji baraka za miaka 99. Baada ya miaka 99 yawezekana Chadema isiwepo na CCM isiwepo, kama ambavyo KANU sasa hivi Kenya haipo, kuna vyama sijui vinaitwa NASA. Sasa haihitajiki swala lolote, yani sura yoyote ya kiitikadi kwenye huu mradi. Kwanza nipende tu kuwashauri wenzangu wa Chama cha Mapinduzi wasichukue sura ya kiitikadi wakaingiza kwenye huu mradi. Huu ni mradi ambao unahitaji ushawishi, ni mradi ambao unahitaji ushirikiano, ni mradi ambao unahitaji hekima, ni mradi ambao unahitaji uelewano kati ya serikali kwa maana ya ofisi ya DC ambayo inasimama kwa niaba ya serikali, kati ya ofisi za wawakilishi kwa maana ofisi ya mbunge, Na kati ya mwenyekiti wa halmashauri na baraza lake ambao wapo sasa kama bunge la wananchi kwa niaba ya wananchi. Ndio maana sisi kama Chadema, kwa sababu sisi hatuhitaji kujionesha, tumewaacha watu wetu, wawakilishi wetu wafanye hii kazi bila sisi kuwaingilia. Hivi tunavyozungumza na ninyi, hatujawahi kuitisha caucus yoyote ya chama kutaka kumuingiuzi mwenyekiti aidha madiwani jambo lolote, kwamba sisi kama Chadema tuna msimamo huu, kwa sababu sisi kama Chadema tunaweza kuja na msimamo ukawa ni msimamo ambao ni wrong, ambao wananchi hawauhitaji. Sasa sikitiko langu, safari ile ambayo imeandaliwa tangu tarehe 8 mpaka leo tarehe 12, siku 5, nina maswali najiuliza, ni nani ameigharamikia? Gharama ya nauli, gharama ya chakula Dodoma. Mnajua gharama ya malazi Dodoma ni shilingi ngapi? Sio Tarime. Dodoma sasa hivi iko congested. Kuna pale uhakika hata wa kupata nyumba haupo, nyumba zimepanda bei. Ni nani amegharamikia timu ya watu 96 na kwa maslahi ya nani?
Ndugu waandishi, mimi kwa majina naitwa Abiudi Solomon, ni mwenyekiti wa kamati ya uchumi, ujenzi na mazingira halmashauri ya Tarime. Binafsi nimesikitika kwa taarifa ambazo tumeziona Watanzania wote kwa ujumla kuhusiana na halmashauri yetu ya Tarime na kuhusiana na swala zima la uwekezaji na kilimo cha miwa kwenye maeneo yetu ya Tarime. Kwa ujumla ni kwamba mchakato ulikuwa unaendelea vizuri kabisa, lakini tangu nilipoona habari hizi nimegundua kwamba inawezekana miongoni mwa kundi hili ndio hawataki uwekezaji ufanyike. Wiki iliyopita tarehe 5 tulikuwa na baraza, na ndani ya baraza hili tulikubaliana kabisa kwamba baraza maalum linaitishwa ili tuweze kukubaliana namna mchakato kwa ujumla utakavyoendelea, na tukamaliza vizuri. Sasa kabla hiyo baraza
Watu wangu wanachukuliwa kinyemela, kumbe mimi inauzwa. Na niombe mwekezaji kama anakuja aje katani kwetu tukae naye, wananchi wangu wanamtaka. Sio kwamba aende kuongelea Dodoma. Kana Dodoma ndipo kuna watu, ndio kuna uwekezaji, au ni Katagi Masuka pamoja na Yamana na halmashauri kwa ujumla. Mradi huu uko ndani ya halmashauri wote, na halmashauri itafaidika sisi sote. Mimi nina 70% ambayo eneo langu linachukuliwa. Watu wanaenda Dodoma, mimi sijui, wanasema kwamba tunagoma. Nakanusha kwa vyombo vya habari, waandishi wa habari, tangazieni umma kwamba sisi kwa mikono miwili tunapokea mradi, lakini la pili mwekezaji aje kwa wananchi wamfahamu. Hatutarudia kosa la Nyamongo, tumezika, tumechoka.
Kwa jina naitwa Nyangoko Paulo Thomas, ni diwani wa kata ya Sirari, vile vile ni mwenyekiti wa kamati ya maadili katika halmashauri ya wilaya ya Tarime. Mimi ndugu waandishi wa habari, nasikitika sana. Jana mida ya saa 2 niliona watu kwenye TV wakisema kwamba ni wananchi waliotoka wilaya ya Tarime kwamba halmashauri inazuia ujenzi wa kiwanda cha miwa. Lakini nilipojaribu kutathmini wale watu kuangalia, wasema kwamba ni wananchi, mimi nikaona ni viongozi wa CCM na baadhi ya madiwani wanaotokana na CCM wakidai kwamba sisi tunapindisha utaratibu wa kiwanda. Lakini niseme hivi, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya maadili. Sasa sisi tuko kwenye utaratibu wa kushirikisha madiwani waelewe na mwekezaji ni nani. Lakini cha ajabu watu wanaenda kuongea kwenye vyombo vya habari kwamba tunakwamisha shughuli za maendeleo. Mimi nafikiri kwamba niseme hivi, swala hili likome. Sisi tunazingatia taratibu tulizopewa, ndizo tunazosema kwamba mwenyekiti wa halmashauri aitishe baraza la dharura kwa haraka ili tuweze kujadili mambo hayo, sisi tuweze kuendelea na kiwanda, kwa sababu hata sisi tuna usongo sana tuwe na kiwanda cha miwa katika halmashauri yetu.